Well, let's see who we got leo. Kwenye refresh tuna habari kuhusiana na mchekeshaji kutoka Cheka 2, Bwana Eliud. Well, amesema kwa sasa ameshakuwa mkubwa kupitia Cheka 2, ila amejibu juu ya yeye kusemwa kuwa hajui kuvaa, anavaa kishamba na hata suti aliyoivaa pia watu wengi kwenye mitandao wamemjia juu sana. Wengi wanadai kwamba bwana we, ushapata jina, ushapata brand yako mwenyewe, umeshaikuza, kazi yako sasa hivi inakuingizia mkwanja, kwa nini usibadilishe pia the way you look, mavazi yako and stuff like that, your style, your dress code nayo pia iweze kuendana na hiyo brand yako ambayo imekuwa.
Hii suti ni muunganiko wa mawazo ya kifamilia na watu wangu. Nyumbani walipendekeza hivi, lakini nao wakisema ukivaa hivi utapendeza. Foa fulani ila ya mkoani. Yeah. Wakiniangalia kwenye ni kama sijapendeza, lakini kiukweli nimependeza na nina uhakika. Wanizingatie tu, wazoom picha waangalie. Kwanza angalia combination. Unajua la ya nguo uvae ifanane na rangi yako. Hii suti ni kali sana. Sijui tu wameiangalia, lakini kwa watu ambao wana send off siku za usoni watakuwa wananielewa kwamba hii ni suti ni ya gharama. Ni watu wakubwa wanajua kwamba mimi kitanivaa kipi, labda tu kwa sababu ya hivi inavyoonekana, lakini ni suti kali na sijakosea. Yes, sijakosea kabisa.
Wache kusema hivyo.
Wasiseme vibaya, hii ni nguo, wasiseme vibaya. Mimi mwenyewe naweza nisipende, mimi mwenyewe ni mwanadamu, nina moyo. Kwa hiyo wanisifie, waniambie nimependeza, ili wakati mwingine nivae nzuri zaidi ya hii. Yes, lakini all in all nimependeza sana. Ya, mimi namshukuru Mungu ni growth. Unajua tupo Cheka Tu tunafundishwa hata namna ya kufanya hivi vitu na tumekuwa na mfululizo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo Mungu ametupa neema fulani, tunafanya vitu watu wanavipokea. Najiona kama anakuwa sana. Yaani ni mtu ambaye napiga hatua na move kutokana na ambavyo vitu vinaenda, namna tunavyofundishwa, namna tunavyojifunza. Kwa hiyo najiona kuendelea kuwa mkubwa zaidi na zaidi na zaidi endapo tu tutakuwa hai na wenye nguvu. So hicho ndo nakiona. Tuko sehemu sahihi, tuko na TV sahihi. Kwa hiyo ni wao tu watupokee, na kila tunapoandaa show kama hivi wao wanakuja, wao ndo wateja wetu. Hivyo tunajiona mbali sana, najiona kwenye majukwaa makubwa na itakuwa hivyo, amen. Tuna perform kwa confidence kwa sababu tunaamini material tunayoyaleta watu watayapokea na inakuwa hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, yani growth tunaiona kabisa, yani naona kabisa na change, naweza kuendo muda nini vitu kama hivyo.
Refresh.